Masoya. Masoya. Masoya.
Eh?
Nifungulie.
We nani?
Mi Kinyota bwana, nifungulie ndugu yangu.
Kinyota? Vipi tena saizi usiku?
Achana na habari za usiku, nifungulie kwanza, tutaongea. We nifungulie.
Hapo wapita mlangoni ukaja kufungua.
Basi poa, haina shida. Haya.
Vipi ndugu yangu, mbona usiku usiku saizi afu sio kawaida?
Masoya, kwanza kabla ya yote, ujio wangu mimi muda huu naomba hifadhi kwa usiku huu tu. Ikifika asubuhi mimi nitaondoka.
Hifadhi? Kuna nini yani kilichotokea mpaka uje kuomba hifadhi kwangu? Kwa sababu una mji wako na una mkeo ujue. Haiwezekani tu unakuja usiku saizi mimi nimelala na unanikurupusha bwana yeye, afu unaniambia unataka hifadhi hali ya kuwa una kwako na una mke. Kuna tatizo gani?
Sikiliza nikwambie, mimi hapa nipo na tatizo, ni jambo kubwa sana. Najua kabisa wewe ni mtoto wa kiume, kijana mwenzangu na kifua. Mimi hapa nilipo na shida na msala, nimeua.
Umeua? Kinyota, hebu kuwa serious kwanza. Maana hilo jambo unavyolitamka tamka ni kama kitu ambacho chepesi chepesi. Umeua. Umeua unamaanisha au unasema tu? Hebu acha kwanza masiala yako bwana.
Taratibu basi, usiku huu. Unaelewa? Mimi hapa nilipo, ili tatizo limenikabili mimi sikutegemea. Sikia Masoya, mimi nimemfumania shemeji yako. Naona mambo yamewadia. Ishi nayo eh. Alafu mimi ilobaki hapa nifanye nauli kazini moja kwa moja. Sasa mke wangu mimi naondoka.
Mume wangu, mbona haraka hivyo? Subiri hata chai nikapike.
Wewe mwenyewe umeshuhudia simu imeita hapa. Nimepigiwa simu inabidi niondoke mapema sana nifike. Kwa acha niende nikawasikilize ofisini wanasemaje.
Mbona haraka kiasi hicho lakini mume wangu?
Hapa kwangu chai nitakunywa tu, usijali.
Sawa, lakini mume wangu, vitu ndani vimeisha, hamna mchele, hamna gesi pia vimeisha.
Sasa mke wangu, jana ungeniambia hivyo vitu vyote kabla hata tujapumzika. Sasa hivi naondoka ndo unaniambia, sasa mimi nafanya nini?
Kumbuka umerudi umechoka mume wangu, sijataka kukusumbua.
Sawa. Ngoja niende nikafanye mazingira ya kupata pesa afu nitakupigia simu tuonane kwa ajili ya kununua vitu.
Sawa mume wangu.
Usiku ulilala fresh, kesho ukaamka jina lako redio, picha yako kwenye bango la duka.
Bobo, habari za asubuhi. Za asubuhi jirani.
Usiku ulilala fresh, kesho ukaamka jina lako redio, picha yako kwenye bango la duka. Mama akatetemeka, baba kavuta pumzi ndefu. Majirani wanakuona muuaji, hata ukusudia, ila umeshahukumiwa. Barabarani sauti zinakulani, unajificha.
Ulisema 2000 eh?
Ndio.
Sawa hiyo. Msubiri, subiri, subiri. Sasa sikia.
Hapa nimesahau simu nyumbani. Naomba unirudishe. Alafu baada hapo nitakuongeza hela, usiwaze.
Sawa, lakini sio 2000 tena. Maana kwenda 2000 kurudi 2000 tena inakuwa 4000.
Wenzetu.
Mume wangu.
Wewe kaa kimya. Usitie neno lolote lile. Yaani unatoka kwenye chumba cha mwanaume umeshika chupi mkononi. Ni wazi kabisa wewe umetumika. Hivi mke wangu, unakosa nini humu ndani? Nini unataka, nini ambacho umetaka nikakunyima? Huyo muhuni mwenye mitatu tatu, zile tatu ndo zinakuchanganya, si ndio? Huyo mvuta bangi mwenye mirasta rasta kichwani, si ndio? Umepagawa na nini kwake? Unanivunjia heshima mimi. Angekuwa mtu wa maana naye angekuwa ameoa. Kwa mimi niliyoiweka heshima kwako nikakuchukua nikakuweka ndani, unaniona mimi leo sina maana. Ina maana hata sasa hivi ulivyoniambia gesi imeisha, mchele sijui mafuta, ina maana mimi nagaramika. Unaenda kwa huyo mpuuzi, si ndio? Sasa naanza na wewe, alafu nitamaliza na huyo mpumbavu wako. Pita hapa, chukua nguo zako takataka zote kwenu. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Kinyota, mbona uamuzi uliochukua mgumu? Kwa sababu mkeo hajabakwa ujue. Mpaka nafikia hatua unamkuta anatoka kwenye chumba cha mshikaji, manake amekubali yeye mwenyewe, amelizika. Umechukua uamuzi gani kwa mwanamke? Lakini wanaume wengi huwa tunakosea, wanaume wengi huwa tunakosea. Sawa, naweza nikakusaidia usiku wa leo, lakini vipi kuhusu usalama wangu mimi? Kinyota, isije kawa unaniletea mimi matatizo, kwa sababu hakuna asiyejua mazingira tunaoishi mimi na wewe. Umeshalifanya tukio, unadhania tukio ulilofanya, polisi wamekuja pale, nani wa kwanza kufuatwa?
Sikize Masoya, mimi wakati nakuja usiku huu sijaonwa na mtu yoyote yule mpaka nafika hapa. Hakuna mtu niliyekutana naye zaidi ya usafiri nilokuwa nao. Alafu isitoshe hakuna mtu anayejua kilichotokea mpaka nimefika hapo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Mimi ninachokuomba usiku huu, nipe hifadhi yako. Asubuhi mapema mimi natoka.
Usiseme sijaonwa, sema sijaona mtu. Una uhakika gani? Alafu isitoshe tumeshakuwa watu wazima sasa hivi. Wewe sio mgeni na mimi ujue.
Okay.
Na wewe ulikuwa unanishauri mambo kibao, achana na hizo habari, achana na hizo habari. Mimi nilikuwa mabalaa. Leo nimefanya hili, kesho nimefanya hili. Lakini umri umeshafikia sasa, tunaangalia maisha, tunafokasi maisha. Kufumania sawa, una maumivu. Ndio ifikie mpaka hatua ya kuua.
Hebu hizo habari tuziache kwanza. Nikitulia nitakutafuta, nitakusimulia kila kitu. Lakini kwa sasa hivi Masoya, mimi naomba hifadhi nikatulize kichwa.
Sijui unanielewa.
Tuanze tukapumzike, tutajua hiyo kesho inakuwaje. Kinyota. Maisha yalivyokuwa magumu, unachukua uamuzi mgumu, unataka Haya, ngoja tuone. Oa. Hey, Kinyota. Ah. Oa, muda umekwenda mwanangu, umeshakucha saa 2.
Oa, sasa mbona hujaniamsha mapema mwanangu?
Basi ndio hivyo usingizi. Mjane tumelala mida mibovu saa ngapi? Unajua tunalala saa 9 hivi.
Nani?
Unaniuliza nani mzee wakati mimi tupo ndani?
Au demu wako nini amekuja asubuhi?
Mimi sina demu kuja asubuhi kaka.
Au mwenye nyumba unadaiwa kodi?
Hamna. Mimi kodi nimelipa tarehe hapa za mwanzoni, nimelipa miezi 6. Isije ikawa askari.
Askari? Kaangalia basi.
Nasikiliza sasa. Mimi naenda zangu nje hapa usio. Wewe unabidi ujitege. Ujitege kwa hapa. Maana ukisikia mizozo tunabidi uzame uvunguni. Inaweza kumbe wazee si unajua Unazama zako uvunguni hata kama nikija nao ndani hakuna ushahidi.
Sawa. Aya, poa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Angalia sababu kama vitu vyako nini ukae navyo karibu, ukisikia mizozo tu unaingia uvunguni. Sister.
Mm.
Vipi?
Ah, safi tu.
Karibu.
Ah, asante. Samahani kwa kukusumbua.
Ah, usijali.
Na imani ulikuwa umelala, nimekukatisha usingizi wako.
Ah, si unajua tena ukishamia mipurukushani purukushani hizi mihangaiko ya kila siku ukilala tena da mwili wote unauma. Karibu lakini usijali.
Nimekuja kukuletea chenji yako. Si unakumbuka jana uliacha nilikuwa sina chenji.
Sister bwana. Kwa umesumbuka mpaka nyumbani kwa ajili ya 2000 tu.
Unajua tena uaminifu, nakuwekea uaminifu ili kila siku uje.
Siku nyingine nikiacha chenji, wewe baki nayo kwa sababu midei nakula pale. Kwa muda wote nikija nitaikuta, usijali. Vipi? Leo umeamsha?
Kila kitu fresh ila kuna mazingira naenda kuyamalizia hapa ili watu wapate maakuli.
Basi sawa. Wewe nenda nayo hiyo hela. Mimi ngoja nifanye harakati za kuoga hapa. Nakuja hapo hapo. Supu sipo?
Supu ipo.
Basi sawa, niwekee supu.
Ah, utakuja?
Wewe ila usisahau kuniwekea supu.
Basi sawa.
Da, karibu tena.
Ah.
Karibu sana.
Vipi? Nani?
Ah, usiwaze wala nini mwanao. Kuna demu mmoja pale mama ntilia. Si unajua sasa jana nilikula chakula. Nilivyompa hela akawa hana change. Kwa ndo akanipitishia change yangu.
Da, afadhali maana nilikuwa najua maskari hapa.
Sasa hapo mwanangu inabidi ufanye mpango uchomoke hapo, sio unachomokaje maana jua lishatoka.
Hapa mwanangu maswali inabidi nitoke kivyovyote vile.
Baridi basi wewe jiandae hapo. Alafu tuone unatokaje.
Umeshapumzika. Hebu nieleze kilichokuleta ghafla hapa nyumbani ni nini?
Mama, kama nilivyokuambia, mume wangu hataki hata kuniona nyumbani. Kanifukuza, kanitimua kama kitu gani sijui. Kaniambia nirudi nyumbani.
Hebu nieleze sababu ni nini mpaka kutimua nyumbani?
Sababu ananihisi kwamba natembea na jirani yetu.
Anahisi? Maana yule ni mtu mzima na akili zake timamu. Anahisi hiyo vipi? Hebu naomba unieleze ukweli.
Za saa hizi?
Salama mama mwenye nyumba. Habari yako?
Safi.
Karibu.
Vipi?
Salama dada, kwema?
Kwema, mzima?
Mzima, karibu.
Haya, asante, nakuona tena kueleza moto.
Si unajua tena matumbo yanadai.
Kwa kweli. Sasa hapa nimetoka hapo bombani kuchota maji. Yale maji yanavyotoka muda wote yatakatika. Nikaona bora nije nikwambie ili baadaye usije ukakosa maji bure.
Asante, ila nimejaza maji ndoo zote. Zimejaa, labda nikachota ya kuoga tu.
Basi sawa, lakini umenyong'onyea, una mimba?
Hamna dada bwana. Njaa tu.
Ndio nyong'onyee hivyo. Na iko karangi kama ongezeka ongezeka. Ufanye basi upate mimba na wewe, mtoto anakuja na baraka, inawezekana na nyinyi mkajenga ukawa mama mwenye nyumba na wewe.
Haya, nikuelewa.
Haya, sawa.
Karibu, ndo napika hapa.
Haya, wewe mimi naenda kujipumzisha.
Haya. Karibu.
Usiku ulilala fresh.
Shem, niazime ndoo yako ya chooni kama mmeweza kufua, nikachote maji ya kuoga, maana ndoo zangu zote nimejaza.
Sawa shemeji, maana nilikuwa nimebakisha shati langu la mwisho ilipendwa. Acha niyatoe maji basi nikupe kindoo changu.
Haya, sawa.
Lakini shem, ukimaliza basi kutumia hicho kindoo, mimi mwenyewe nakihitaji nikaoge. Si unajua tena kindoo chenyewe kimoja cha ngano.
Basi sawa, usijali.
Sawa.
Usiku ulilala fresh.
Nimesahau chupi yangu.
Shem, samahani, nimesahau nguo yangu kwenye ndoo yako ya chooni.
Yaani wewe naye shemeji haupo serious kabisa. Basi sawa, pita hapo ndani ndoo ipo hapo kachukua.
Mume
Wewe kaa kimya, usitie neno lolote lile. Yaani unatoka kwenye chumba cha mwanaume umeshika chupi mkononi, ni wazi kabisa wewe umetumika. Hivi mke wangu, unakosa nini humu ndani? Nini unataka, nini ambacho umetaka nikakunyima?
Huyo muhuni mwenye mitatu tatu, zile tatu ndo zinakuchanganya, si ndio? Huyo mvuta bangi mwenye mirasta rasta kichwani, si ndio? Umepagawa na nini kwake? Unanivunjia heshima mimi. Angekuwa mtu wa maana naye angekuwa ameoa. Kwa mimi niliyoiweka heshima kwako nikakuchukua nikakuweka ndani, unaniona mimi ndio sina maana. Ina maana hata sasa hivi ulivyoniambia gesi imeisha, mchele sijui mafuta, ina maana mimi nagaramika. Unaenda kwa huyo mpuuzi, si ndio? Sasa naanza na wewe, alafu nitamaliza na huyo mpumbavu wako. Pita hapa, chukua nguo zako takataka zote kwenu.
Huo ndio ukweli.
Hapo nimekuelewa mwanangu. Sasa sikiliza, mi naomba urudi kule kwa mume wako, maana nikisema nikupokee sasa hivi hapa, wewe huna thibitisho vyovyote kwamba wewe uje kwangu, na wewe ni mke wa mtu, siwezi kukupokea pasipokuwa na vithibitisho.
Mama, unahisi mimi nikirudi nyumbani atanipokea? Na alivyokuwa mkali kama mbogo.
Atakupokea mwanangu. Mimi ninachokuomba sasa hivi, nyanyuka hapa, rudi nyumbani, mimi nitakuja huko huko nyumbani.
Mama,
Sitaki maswali tena, naomba unyanyuke uende nyumbani, nitakuja huko huko.
Usiku ulilala fresh, kesho ukaamka jina lako redio, picha yako kwenye bango la duka. Mama akatetemeka, baba kavuta pumzi ndefu. Majirani wanakuona muuaji, hata ukusudia.